Kuna jambo moja nimelibaini katika safari yangu ya utunzaji na ukuzaji wa nywele yangu ya kiasili. Na ni kwamba ukiipenda nywele yako, nywele yako inakupenda pia. Na nywele itakupenda kwa namna gani? Nywele yako itacooperate. Nywele yako inakua, nywele yako inajaa, nywele yako inapendeza, nywele yako inanawiri, nywele yako inavutia. Mbona inakuwa hivyo? Inakuwa hivyo kwa sababu wewe ukipenda kitu kile chochote, utahakikisha kwamba hicho kitu kipo katika hali sahihi, kiafya na katika mwonekano. Kwa hivyo ina maana kwamba hata products ambazo utakuwa unazinunua, utakuwa unanunua product ambazo nywele yako inakubaliana nazo. Unaona? Na kitu kingine ni kwamba hautaruhusu mtu yule yoyote ambaye hana uelewa kuhusu kutunza na kuweza kuhudumia nywele za kiasili. Kwa sababu watu ambao hawana ule uelewa na uwezo wa kuweza kuhudumia nywele za kiasili wanaweza kuharibu nywele yako. Yaani wewe ukipenda nywele yako, ina maana kwamba kila kitu ambacho unakifanya, iwe chakula ambacho unakila, kwa sababu nywele inaota kutoka wapi? Kutoka ndani. Ina maana kwamba afya ya ndani pia inachangia ukuaji na uotaji wa nywele yako. Kwa hivyo unahakikisha kwamba afya yako ya ndani, your mental health, kila kitu ambacho unakila ni kitu ambacho kinachangia nini katika ukuaji wa nywele yako. Jamani, utunzaji na uotaji na ukuzaji wa nywele yako ya kiasili unawezekana. Inawezekana. Unahitaji tu kufanya nini? Kuchukua hatua na kuamua kwamba hiki ndicho unataka na hii ndiyo safari ambayo unachukua. Sio rahisi, lakini.